Ninachoomba cha kwanza tu ni kupokea mradi bila malumbano. Cha pili, kukubaliana kuutunza mradi bila kuangalia kwamba mimi na ng'ombe zangu zitakula wapi. Tusiuze mashamba. Tusiuze nini? Matajiri sasa hivi wanakuja na hela nzuri kweli, wanakimbilia kwenye kilimo. Na hela hazikai. Unaweza kupata milioni 20 sasa hivi, baada ya mwaka mmoja uzioni shamba huna. Kwa hiyo naombeni sana viongozi wenzangu tu, elimu hiyo tuipeleke. Mtu ana hiari na jambo lake, lakini hiari nyingine inaleta tabu huko mbele. Kwa sababu ukikosa shamba na hela ikaisha, akaja kiongozi yoyote hapa, wangapi wana ardhi ya kulima, yule aliyeuza atanyosha, atakuwa kwanza kunyosha mkono. Kwa hiyo nadhani na sisi tukae kama viongozi tulete elimu, na elimu hiyo iweze kuwafanya watu waweke hizi asset zao ziweze kunufaisha vizazi.
Mama ameleta fedha, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kuboresha skimu yetu ya Kivulini kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kama mnavyoona leo mvua zipo, kesho hazipo, ukame, tunashindwa kulima kilimo ambacho kitatunufaisha kwa ajili ya biashara, chakula pamoja na kupata ajira. Huu mradi mtaupokea kwa ajili ya kuendeleza skimu yetu, tutoke hapa tulipo. Yaani hizi pikipiki tunazoziona, tukija mara nyingine baada ya mradi kuboreshwa, tunaweza tukakuta magari ya wananchi, tukakuta nyumba nzuri zaidi ya hizi tunazoziona, na kipato chenu kimekuwa zaidi. Huu utatusaidia sisi wanakivulini itumia skimu yetu kwa matumizi ya sasa, ya kesho na hata kizazi kijacho. Katika mradi huu ambao tunautekeleza hii program, sisi kama wakulima tutaingia makubaliano ya pamoja kati yetu sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na nyie wakulima. Wataalamu watakuja, wataeleza makubaliano hayo yanaingiwaje katika kusaini mkataba. Na huu mkataba ambao tutajadiliana kwa siku hii ya leo, nyie kama wakulima watekelezaji na sisi serikali tukitekeleza mradi huu, kila mmoja atakuwa na jukumu la kutekeleza na kulisimamia. Sio nyie tu mtakuwa mna majukumu peke yenu, hata sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tutakuwa na majukumu yetu ya kutekeleza. Ni rai yangu kwamba tashirikiana na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na kusimamia fedha ambazo zitaletwa katika mradi wenu huu hapa.
Hivi mnajua B4, hivi mnajua B milioni 4,000 zinatumbukizwa hapa kwenye kijiji chetu. Alafu mtu unakuwa na maswali ya jamani, yani ingetakiwa tushangilie, wala haijatosha kushangilia kwetu. Maana rais ametuona kwamba sisi tunastahili kusaidiwa kweli na kuinuliwa. Mimi ninaamini kama huu mradi utaingia kweli na pesa hiyo itaingia ndani ya mradi wetu, ndugu yangu, hapa tutakuwa matajiri. Nataka Samia nione huko aliko. Hapa tutakuwa matajiri, ninasema ukweli. Maana kama wewe ni shahidi, milioni 600 Kambaita iliingia hapa, mradi wetu ukakua kiasi kile unakokiona. Milioni 600 leo ni bilioni 4. Mimi siko kwenye swali, ninashukuru. Sasa mimi ni mzee wa kushukuru, maana mmeshindwa kuishukuru serikali. Mimi wacha nishukuru.
Na kwanza nashukuru huu mradi tunaupokea tena kwa roho moja kabisa, lakini na sisi tujizatiti tunapopokea huu mradi tuelewe kwamba tumepokea nini na kwa sababu gani. Tusipokee alafu tukaenda kuuvuruga.